Wakakubaliana baina ya hawa watu alladhina la yafqahuna qawlan, wasiojua kuzungumza wala lugha zao hazieleweki, wakakubaliana kwamba wao watamsaidia Dhulqarnaini kujenga ngome ya kuwalinda na kuwakinga dhidi ya Yajuja wa Majuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukiwa katika mfululizo wa maelezo ya kisa cha Dhulqarnaini kama kilivyosimuliwa na Al-Qur'anul Karim na kufafanuliwa na Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwekwa wazi na maulamai wa tafsiri na tarikhi na vile vile jiografia. Tumekuwa ni wenye kuzungumza katika kipindi kilichopita kuhusu qaum ambayo walikuwa wakileta uharibifu katika ardhi, hawa makabila mawili ambao ni Yaajuja wa Maajuja. Tumeelezea kwa urefu asli ya watu hawa, ambao kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kuwa hawa ni watu waliotoka katika kizazi cha Yafith bin Nuh, na vile vile wana asili iliyobakia ya Waturuki pamoja na kabila la Dailami lililopo katika ufuo wa bahari ya Caspian Sea katika nchi ya Irani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaka kutujulisha hawa Yaajuja wa Maajuja ni watu aina gani, na isije ikawa watu wanawasingizia wenzao kwa kuwapa sifa kwamba hawa ni Juja wa Maajuja, ni ilhali si sawa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwenye kutusifia umbile lao alilowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa Yaajuja wa Maajuja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokelewa akisema katika hadithi zilizo sahihi kuwa hawa Juja wa Maajuja alama yao ya kwanza ni nyuso zao. Nyuso zao, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalmajani almutraqa, ni kama mfano wa ngao ambayo mtu anajikinga nayo wakati wa vita. Maana ya makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa sura zao hawa Yaajuja wa Maajuja ni duara, kwa sababu sura za wanadamu zina katika hali tofauti tofauti. Kuna wale ambao sura zao ni ndefu na wengine ni pana, na wengine sura zao ni duara, kama mfano wa duara ya mwezi au duara la jua au duara alilosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngao ambayo zamani Watu wakipigana walikuwa wakipigana kwa mapanga na mikuki na mishale. Sasa kila mmoja baada ashavaa nguo zake za kivita za chuma na kofia yake ya chuma, vile vile alikuwa akibeba ngao, na ngao zinatofautiana katika utengenezaji wake. Kuna baadhi ya ngao ni ndefu kama zile ambazo tumezizoea huko Afrika, na hapo zamani ngao zao zilikuwa ni kama duara. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la taqumu saatu, hakitasimama qiyama, hatta tuqatila almuslimuna at-turka, mpaka Waislamu wawe ni wenye kupigana na Waturki. Qaum, hawa ni watu, wujuhuhum kalmajanil mutraqa, sura zao na uso wao ni kama mfano wa ngao iliyo duara. Kisha baada yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatupa sifa ya pili. Sifa ya pili ni sifa za nywele zao, na suala la nywele zinakuwa vile vile ni zenye kunasibishwa na kaumu na vile vile kunasibishwa na jamii. Kuna watu ambao nywele zao ni singa na kuna watu nywele zao ni koto, na katika wale ambao nywele zao ni singa, kuna wengine nywele zao ni nyeusi na ni singa, na kuna wengine ambao nywele zao ni nyeusi, ni nyeupe na vile vile ni singa. Basi vile vile kuna watu ambao nywele zao ni koto au nywele zao ni ngumu, na katika nywele zile ngumu vile vile watu wanakhtalifiana. Kuna wale ambao ni ngumu sana na kuna wale ambao laini kidogo, si ngumu, na vile vile wakasifika katika nywele zao, labda wakaweka rasta au wakawa ni wenye kunyoa au ni kama wao wanaziacha zile nywele bila kuzichana. Ikawa vile vile miongoni mwa sifa za jamii husifika kwa nywele zao. Ukimwona mtu ambaye ameishi katika Europe, utaona nywele zao, na wao bado ni wadogo, ima ni nyekundu au ni nyeupe. Ukiangalia Asia au Asia, utaona nywele zao ni nyeusi. Ukiangalia vile vile katika upande wa Amerika ya Kusini, utaona nywele zao zina mchanganyiko baina ya koto na singa. Vile vile katika nchi za Kiarabu utaona kwamba nywele zao ziko katikati baina ya singa na nywele koto, na mfano mwingine ni nywele koto katika jamii ya Afrika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja akatusifia hawa Yaajuja wa Maajuja, umbile la nywele zao ziko namna gani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hawa watu yalbisuna sha'ra, nywele zao ni nyingi, nywele zao ni nyingi. Wa yamshuna fi sha'ri, na vile vile wanatembea katika nywele. Sasa haya maneno mawili napenda tufafanue zaidi. Vipi watu wanavaa nywele? Mavazi yao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalbisuna sha'r, yani wanaishi katika sehemu za baridi na nguo zao zinatokamana na ngozi ya wanyama walio na nywele nyingi. Na ndio maana ukiangalia katika upande wa Siberia na upande wa Greenland na upande wa sehemu zenye baridi, wale Eskimos na wengine, utaona wanajifinika nguo za baridi zilizotokamana na ngozi ya wanyama, kama ni mfano wa ng'ombe au mfano wa nyati au mfano wa wanyama wenye kufanana na hawa wawili. Baada ya kuchinja wale na kuwachuna, wanatengeneza nywele au wanatengeneza kutokamana na ngozi yao mavazi ambayo yana nywele. Na kwa sasa hivi utaona vile vile mavazi yao ni yale ambayo ni ya kisasa, lakini juu yake kumetengenezwa manyoya na nywele ambazo zinafanana na nywele na manyoya za wanyama ili kukinga baridi ambayo ipo katika sehemu ile. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yalbisuna ash-sha'r. Kisha akasema wayamshuna fi sha'ri, vile vile wanatembea katika nywele.
Alilokusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata viatu vyao, kwa sababu ya maisha ya baridi yaliyopo katika ardhi ile ya Caspian Sea na katika majabali ya Georgia na Azerbaijan na Armenia, kwa sababu kuna baridi sana, utaona wanavaa mavazi yanayofanana na nywele, wanavaa viatu vinaofanana na nywele, wanavaa kofia ambazo vile vile vinafanana na nywele. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatubainishia kuwa mavazi yao ni mavazi ambayo yanafanana kwa uzito wake kuwa ni mfano wa mtu alovaa nywele, kofia yake na koti lake na viatu vyake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazidisha sifa nyingine, nayo ni sifa ya nywele zao, akasema sahbu shuuri, nywele zao ni nyekundu. Hawa watu nywele zao ambazo za kawaida, si za kubandika wala sio zile ambazo wamezivaa, lakini nywele ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nazo ni nywele nyekundu kama alivyosema sahbu shuuri. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema swigharul uyuni, macho yao ni madogo. Wanadamu, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejalia wana macho makubwa, na kuna baadhi yao macho yao ni madogo, na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia macho yao ni makubwa wanayapenda kwa sababu ya maumbile yao, wanaona macho makubwa ni mazuri. Na kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejalia macho yao ni madogo. Hawa viumbe wanaanza kuanzia Yaajuja wa Maajuja ambao ni Maturuki na Wadailami, Wajapani na Wachina na Wakorea. Hawa macho yao ni madogo. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa sifa za hawa Yaajuja wa Maajuja, swigharul uyuni, ni macho yao kwamba ni madogo. Dhulafal unufi. Ama sifa nyingine ni sifa ya pua zao, pua zao ni ndogo. Mujmal wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa hawa Yaajuja wa Majuja sura zao ni pana, macho yao ni madogo, pua zao ni ndogo, vile vile mavazi yao ni mavazi ya nywele, na nywele zao walizoumbwa na Allahu Jalla Jalaluhu ni nyekundu. Mavazi yao ni mavazi mazito kwa sababu ya hali ya hewa na hali ya anga ambao wanaishi hawa Waturuki Wadailami ambao ni asli ya kizazi cha Yaajuja wa Maajuja. Ndugu mtazamaji, baada ya kujua sifa ya maumbile yao, itabaki suala, je, hawa Yaajuja wa Maajuja wapo mpaka leo? Hichi kizazi cha Yaajuja wa Maajuja, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusifia sifa hizo zao, huenda mtu akenda akaangalia katika mitandao au akaangalia katika vitabu vya historia, akaangalia katika picha, akaona kuna watu wanafanana na hizi sifa alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima sifa ya sura zao au sifa ya macho yao au sifa ya nywele zao au sifa ya pua zao au sifa ya mavazi yao. Akasema mtu hawa ndio Juja wa Maajuja. Lakini je, hii sifa ikiwa imethubutu ya kimaumbile, ile sifa ambayo ni ya kitabia aliyotutajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanayo au hawana? Sifa aliyotutajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa kuwa inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardi. Unapomwambia mtu wewe ni Juja wa Maajuja au hawa ndio Juja wa Maajuja, lazima utabikishe sifa hii inna ya almufsiduna fil ardi, kwamba wao ni wafisidifu na wenye kuleta uharibifu katika al-ardhi. Lakini suali itabaki kwamba je, wako mpaka leo au hawako mpaka leo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'anul Karim kuwa baada hawa Dhulqarnaini kuwafungia chini ya ardhi na kwamba wao wako chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia hali yao, na hali yao aliyotusifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa baada ya Dhulqarnaini kuwafungia hawa Yajuja wa Majuja chini ya ile ngome, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, famasta'u an yadhharuhu, wala hawakuweza kuupanda ule ukuta. Wamastata'u lahu naqaba, wala hawakuweza kufukua chini yake. Yani ule Dhulqarnaini baada kuwafungia hawa Yajuja wa Majuja, hawa Juja wa Majuja wakawa wako chini ya ile ngome. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema famasta'u an yadhharuhu, hawakujaribu kuupanda, yani ule ukuta namna ulivyokuwa mkubwa. Famasta'u, hawakuweza wala hawakujaribu kuukwea na kupanda juu ili waweze kuvuka upande wa pili. Famasta'u, hawakujaribu. Na sababu ya wao hawakujaribu ni kwa sababu kwamba ukuta ule ni mkubwa sana, na ukuta ule ulikuwa ukiteleza, na ukuta ule ulikuwa haugusiki wala hauwezi ukashika ukaukwea au ukapanda. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema famasta'u an yadhharuhu. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamastata'u, na maana yasta'u wamastata'u ni kuwa mastata'u hawakuweza wala hawakujaribu. Ama wamastata'u lahu naqaba ni kuwa walijaribu na wanaendelea kujaribu kufukua kutoka chini ya ule ukuta ili waweze kutoka na kudhihiri kwa wanadamu. Sasa aya hii itatupatia mwelekeo kuwa hawa Juja wa Maajuja wapo mpaka leo, lakini mahali walipo ni kuwa wako chini ya huu ukuta, chini ya majabali, kama alivyosema Allahu jalla jalaluhu, min kulli hadabin yansilun, siku ule ukuta utakapofunguliwa na yale majabali yatakapofunguliwa, basi hawa Juja wa Maajuja watatoka chini ya ule ukuta na watatoka katika majabali yaliyopo katika sehemu ya huu ukuta. Anasema Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna Yajuja wa Maajuj, hakika hawa makabila mawili ya Yajuja na Majuj, yuhawiluna kulla yawmin, wanajaribu kila siku, fathi thaghratin bisaddi, wanajaribu kila siku kufungua sehemu ya mwanya lilkhuruji, katika ule ukuta ili waweze kutoka. Mundhu an bana Dhulqarnaini alayhim saddi, kuanzia siku ile Dhulqarnaini alipowafungia na kuwajengea juu yao ule ukuta. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa hawa kila siku wanajaribu kuweza kuukwea na kuweza kutoka chini ili waweze kudhihiri katika maisha ya wanadamu, ambayo itakuwa ni siku ya kukaribia mwisho wa dunia na ni katika alama kwa kutoka kwao za alqiyama. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hawa yuhawiluna kulla yaumin, wanajaribu kufukua na kujitoa katika mwanya ili waweze kutoka katika ule ukuta aliojenga Dhulqarnaini, ila an ya'dhana Allahu lahum bilkhuruji, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapo ruhusa, atakapo waruhusu na atakapotoa idhini kwa sasa munaweza mukatoka katika majabali na mukatoka chini ya ukuta aliojenga Dhulqarnaini. Anatuhadithia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa hawa Juja wa Maajuja wapo mpaka leo na wapo hapa duniani, wala si kuwa ni viumbe vitateremka kutoka mbinguni au vitatoka kutoka baharini, bali anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam viko chini ya ardhi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema, inna Yajuja wa Majuj, hakika hawa Juja wa Majuj, la yahfiruna sad, kila siku wanafukua katika ile ngome, kila siku wanakuwa na kazi na kibarua cha kuweza kufukua ili waweze kutoka nje na kudhihiri katika maisha ya wanadamu. Wanafukua wanafukua mpaka anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kadu yarauna shuaa ash-shamsi, mpaka wanakaribia kuanza kuona mwangaza wa jua. Wao wako chini ardhi, wamefungiwa, lakini kila siku kuanzia usubuhi wanaponyanyuka wanafukua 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 mpaka wanafikia karibu sasa kuweza kujitokeza katika dunia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanapofika karibu na kutoka katika ardhi ile na kuanza kuona jua, qala alladhi alaihim, atawaambia yule ambaye ni kiongozi wao, irji'u, rudini mkapumzike, fasatahfirunahu ghadan, mutafukua na kumaliza hii kazi kesho. Basi wale Yajuja wa Majuja wanakaa wanapumzika, wanalala. Wanapolala wakiamka, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayauduna ilaihi kaashaddi ma kana, wanarudi tena ile sehemu ambao walianza kufukua, bali mbali zaidi, wanakuwa ni wenye kufukua tena siku ya pili. Na hii ndio kazi walionayo. Hii ina maana kwamba huko walipo chini wanazaana, wana chakula chao, wana maisha ambayo hayafanani na maisha hapa duniani, kwa sababu haiwezekani mtu aliye kiumbe aliye hai akawa ni mwenye kuishi chini ya ardhi miaka na miaka, karne na karne, kila siku anafukua anafukua anafukua, kisha baada yake usubuhi anafika kwa yeye yuko tayari kutoka katika shimo lake. Baadaye wanaambiana basi tupumzikeni leo, tulaleni, inshallah kesho tutaweza kutoka. Wanaendelea, wanalala, wanarudi, wanalala, wanarudi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, hatta idha balaghat muddatuhum, mpaka itakapofika muda wao wa kutoka katika ardhi hii. Wa arada Allahu azza wa jalla an yab'athahum ila nnas, na Allah subhanahu wa ta'ala akataka hawa Juja wa Maajuja waanze kudhihiri kwa watu. Hafaru, wataanza kufukua. Hatta idha kadu yarauna shuaa ash-shams, mpaka siku hiyo watakuwa wako karibu kuona mwangaza wa jua. Qala alladhi alaihim, atawaambia yule kiongozi wao, irji'u, rudini, fasatahfirunahu ghadan insha Allah, kesho tutaanza tena kufukua insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu. Watakaposema insha Allah, hiyo siku watalala, wakiamka wako pale pale waliposimama. Sio kama vile zamani walikuwa wakifukua mpaka wakifika karibu na ardhi ili waweze kujitokeza, wanalala kisha baadaye wanarudi tena. Lakini siku hiyo ya mwisho watakuwa ni wenye kusema insha Allah. Na hapo anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wayakhrujuna minan nas, hapo watatoka kwa watu. Hii ni kuonyesha kwa Dhulqarnaini alipoondoka na akawacha wale Juja wa Maajuja chini ya ardhi, yamuju ba'dhum fawqa ba'dhin, wakawa wanapandana, wanarushana, kila mmoja anataka kumtangulia mwenzake chini ya ardhi. Watabaki huko mpaka siku ya Kiyama ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapo waruhusu watoke. Ikiwa hali namna hiyo, je, wako wapi sasa hivi? Wako chini ya ardhi. Kwa nini ikiwa wako katika chini ya ardhi, katika zama zetu za sasa kuna ilmu iliyotangulia, iliyoendelea, iliyopiga hatua ya satellite? Kwa nini ilmu ya satellite ambayo mwanadamu amefika mbele sasa hivi dunia mzima Kitu chochote kinachotokea unaweza ukakipata na ukakijua. Kwa nini maulamai wa kisayansi wa kizamani na wa leo hawatumii satellite kuweza kutrack hawa Yajuja wa Majuja mahali waliopo, ili tuweze kuwa na yakini kwamba hawa ndio viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowataja? Na kwa nini hatuwaoni? Jambo la kwanza au jawabu la kwanza ni kuwa sio kila kiumbe kilicho juu ya ardhi kinaonekana. Kuna baadhi ya viumbe sisi hatuvioni. Mfano ni viumbe vya majini. Hawa majini tunaishi na wao, tuko na wao barabarani, tuko na wao misikitini, wako kanisani, wako kwenye ushirikina, wako kwenye maasi, kwenye baa, wako majumbani, kila mahali tunaishi na wao, lakini hatuwaoni. Kwa hivyo kuna viumbe kama majini hatuwaoni sisi na tunaamini wapo. Vile vile kuna viumbe vingine ambavyo makazi yao si hapa duniani, lakini baadhi yao kazi yao ni hapa duniani. Kuna wale malaika ambao wanaishi juu hatuwaoni, na kuna malaika ambao wanaishi kwenye ardhi pamoja na sisi vile vile hatuwaoni. Lakini tunaamini kwamba kuna malaika katika vikao na kuna malaika katika misikiti, katika majumba, lakini hatuvioni. Basi vile vile kuna viumbe vingi, lakini viumbe hivi sisi tunasema vipo na tunaamini katika masala ya ilmu al-ghaib kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadithia kuwa majini na malaika wapo pamoja na sisi, lakini hatuvioni. Basi vile vile Yajuja wa Majuja vipo na wapo chini ardhi, lakini hatuvioni. Lakini mfano mzuri ni kuwa katika mazoea ya namna ya watu kuishi chini ya ardhi, wanaishi vipi chini ya ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutufafanulia hayo anatubainishia mifano ya kuyaona ya uwezekano wa viumbe kuishi chini ya ardhi bila ya maji, bila hewa, bila chakula, wameishi tu. Mfano ni wakati wa mvua. Mvua inaponyesha, unaona kuna baadhi ya wadudu ambao wanapeperuka wakitoka chini ya ardhi. Wameishi chini ya ardhi miaka na miaka, labda miezi 6, miezi 7, miezi 8, wanangojea mvua. Mvua inaponyesha wanajitokeza. Kumepatikana vile vile katika Lake Tanganyika, katika sehemu ya upande wa Kongo, kuna baadhi ya samaki ambapo yale mabwawa na yale chemichemi za maji na maziwa ya maji yanapokauka, wale samaki wanakufa kabisa, wanakosa uhai, wanakaa chini ya matope, hawavuti pumzi wala hawana chakula chochote ambacho watakula kwa muda wa kungojea mvua inyeshe tena. Na ilhali unaweza ukapita pale ukaona palikuwepo na maji, lakini baada yake maji yale yamekauka, ukastaajabu kuwa mvua itakaponyesha wanatoka samaki chini ya ardhi. Haya ni mifano na mifano mingine. Vile vile imepatikana kuna baadhi ya sehemu kuna vyura ambao ni frog, wanaishi chini ya ardhi bila maji, bila hewa, bila oksijeni. Wamekata pumzi zao, lakini mvua inaponyesha wanarudi uhai. Ikiwa hali namna hiyo, kwa ushuhuda wa kiilmu na ushuhuda wa kimasomo, kwa kuna baadhi ya viumbe vinakufa, vikipata maji vinaamka, vikipata sababu ya maisha vinaishi tena. Basi vile vile hawa Juja wa Majuja wako chini, anayejua ni Allahu jalla jalaluhu, wanaishi namna gani, lakini wakitoka chini ya ardhi watakuwa na maisha mengine tofauti na maisha waliokuwa nayo chini ya ardhi. Na ndio maana Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akawasifu katika sifa ambazo za kupenda kunywa maji kwa wingi, na hiyo itakuwa ni katika maelezo yatakayofuatia. Qalu, wakasema, ya Dhulqarnaini, ewe Dhulqarnaini, inna Yajuja wa Majuja, hakika Yajuju na Majuju, mufsiduna fil ardi, wanaleta uharibifu. Fahal naj'al laka kharja, je tukulipe ili uweze kutujengea sisi bainana wa bainahum sadda? Qala, akasema, ma makkanni fihi rabbi khairun, alilo nipa mimi na kunitawalisha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairun, nina mali, nina nguvu, nina wanajeshi, nina kila kitu ninachokitaka ninacho. Fa'inuni biquwa, ninachotaka kwenu nyinyi enyi watu ni nguvu zenu. Badala mimi nitafute vibarua na nitafute mafundi, mimi nitasimamia kila kitu, na nyinyi simamieni ujenzi kwa kunisaidia kwa nguvu zenu. Aj'al bainakum wa bainahum radman, nitaweka kwa kuwajengea baina yenu nyinyi na wao ngome. Wakakubaliana baina ya hawa watu alladhina la yafqahuna qawlan, wasiojua kuzungumza wala lugha zao hazieleweki. Wakakubaliana kwamba wao watamsaidia Dhulqarnaini kujenga ngome ya kuwalinda na kuwakinga dhidi ya Yajuja wa Majuja. Tutasimama hapa na insha Allah katika kipindi kitakachofuatia tutakwenda kuangalia ujuzi wa ujenzi uliotumika wakati wa Dhulqarnaini kuijenga ile ngome na ukuta, kwa kufananisha na ilmu ya kisasa ya architect pamoja na teknoloji iliyotumika wakati ule na ambayo inatumika mpaka sasa katika ujenzi wa ukuta na dams na majumba kama alivyoanzisha Dhulqarnaini kwa ilham ya Allahu jalla jalaluhu, atumie vifaa gani na kiasi gani cha chuma na kiasi gani cha sementi na kiasi gani cha shaba na mawe na matofali katika kujenga ukuta. Hadi kipindi kitakachofuatia insha Allah, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.